Hawa wanaoitwa watoro walijaza fomu za kuomba malipo hayo? Waliomba malipo, waliomba fomu za malipo hayo? Kwa sababu wamesema, wameniambia kwamba sisi hatujaingia bungeni, hatujajaza hizo fomu, halafu hela uongozi wa bunge baada ya kuona tumesema hatutaingia, wamepeleka pesa kwenye akaunti zetu, halafu wanatutukana nazo. Wanatutukana nazo pesa zilizoingizwa kwenye akaunti za wabunge bila wabunge kujaza fomu. Kwa hiyo habari ya wizi ni wizi wa aina gani huu? Huu ni wizi wa aina gani? La pili kuhusiana na hizi pesa. La pili, je, kama wangekuwa wamejaza hizo fomu na pesa zikalipwa kwenye akaunti zao, likatokea janga, likatokea dharura kama hii, kuna wabunge watatu wamekufa, kuna wabunge wengine wako hospitali au wametengwa wanaumwa corona, kuna corona bungeni. Kama kuna dharura ya aina hii, wabunge wakasema hatuendi kwenye vikao kwa sababu tunaogopa kuambukiza au kuambukizwa corona, tunataka tupimwe kwanza. Hii habari ya wizi inatoka wapi? Inaanzia wapi wizi kwa mbunge anayesema kwamba nataka nipimwe nionekane kama niko salama, na nataka wenzangu wapimwe ionekane kama wako salama, ili tusiambukizane haya maafa ambayo kila mtu anakubali yanaua. Kwa hiyo habari ya kwamba wabunge ni wezi, wa kutumiwa mapolisi, wa kuambiwa nini, hii ni habari, naomba nitumie lugha ngumu, ni habari ya kijinga, ni hoja za kijinga. Hakuna mbunge aliyeiba pesa, hakuna mbunge mtoro. La tatu, hoja ya tatu, Spika amesema kwamba hawatalipwa mshahara kwa sababu ni wezi au kwa sababu wamechukua posho za vikao na wamekimbia bunge, hawatalipwa mshahara wa mwezi huu. Naomba tuende kwenye sheria za Tanzania, kwenye sheria za nchi yetu. Utaratibu wa malipo ya mishahara ya wabunge upo kwenye sheria, kwenye katiba. Jambo lako uko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile upo kwenye sheria ya uendeshaji wa bunge, na tatu, upo katika kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inazungumzia masuala mengine ya haki za wabunge, haizungumzii mishahara yao. Kwa tukitaka kujua haki za mishahara, za malipo ya pesa za wabunge, tunaangalia kwenye katiba, tunaangalia kwenye sheria ya uendeshaji wa bunge, tunaangalia kwenye kanuni za uendeshaji, kanuni za kudumu za bunge. Sasa msimamo wa kisheria ukoje? Msimamo wa kisheria ni kwamba haki na mshahara na posho za kibunge, kuna mshahara na kuna posho za kibunge. Mshahara na posho za kibunge unalipwa kwa mbunge yeyote yule, ili mradi ni mbunge. Sasa kwenye kanuni za kudumu za bunge kuna mazingira ambayo mbunge anaweza akakatwa mshahara na posho zake za kibunge. Kanuni zimeweka uwezekano huo, kanuni za kudumu za bunge. Na kanuni za kudumu za bunge zinasema mbunge atakatwa nusu ya mshahara wake na nusu ya posho za kibunge endapo tu atasimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge kama adhabu iliyotolewa na bunge kwa kosa alilolifanya ndani ya vikao vya bunge. Wabunge wetu wengi mmeshuhudia katika hii miaka ya karibuni, wabunge wetu wengi wamesimamishwa kuhudhuria vikao vya bunge. Wote ambao wameadhibiwa namna hiyo, wote ambao wamezuiliwa kuhudhuria vikao vya bunge wamekuwa wanakatwa nusu ya mshahara na posho za kibunge kwa mujibu wa kanuni za kudumu za bunge. Hayo ndiyo pekee, ndiyo mazingira pekee ambayo mbunge wa Tanzania anaweza asilipwe mshahara na posho zake za kibunge, na sio kwamba halipwi kabisa, analipwa nusu ya mshahara na posho zake za kibunge, lakini inakuwa hivyo endapo tu mbunge huyo amepewa adhabu ya kutokuhudhuria vikao vya bunge. Sasa hiki kinachosemwa kwamba hawatalipwa kwa sababu ya utoro, kwa sababu ya kitu kinachoitwa wizi, sijui, naomba nitumie lugha ngumu tena. Hizi ni hoja za kijinga, na kama kuna maamuzi yatafanyika ya kuto kuwalipa mishahara yao kwa sababu ya hoja hizi za kijinga, yatakuwa ni maamuzi ya kijinga, yatakuwa ni maamuzi ya kinyume cha sheria, yatakuwa ni maamuzi yale yale ambayo tumeyazoea katika bunge la Spika Ndugai na katika Tanzania ya Magufuli. Bunge lisilozingatia sheria, serikali isiyozingatia sheria, bunge lisilojali kanuni za kudumu za bunge na sheria na serikali isiyojali katiba wala sheria za nchi. Kwa kama wanazuiliwa mishahara sio kwa sababu wametenda kosa lolote la kuzuiliwa mishahara, ni kwa sababu tunaishi katika serikali ambayo haijali katiba wala sheria za nchi, na bunge linaendeshwa na spika ambaye alishasahau kabisa kwamba kuna kanuni za kudumu za bunge zinazopaswa kumuongoza anapoongoza bunge lake. Tuna bunge ambalo spika wake anapokea maagizo ya waziwazi ya kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, na ni Rais Magufuli ndiye aliyesema wasilipwe. Kwa kama hawalipwi, sio kwa sababu wamekosa, ni kwa sababu kuna mtu nje ya bunge ambaye ndiye anayeongoza bunge. Yule aliyeko ndani ya bunge anakaa kwenye kiti cha enzi ni mpokea maagizo na shuruti tu kutoka nje. Kwa maana nyingine ni kibaraka wa hao wanaomuongoza kutoka nje. Naomba nizungumzie swala la nne na la mwisho kuhusiana na huku kutafutwa na mapolisi, kuambiwa wakaripoti katika vituo vya polisi kwa sababu ni watoro, sijui ni wezi. Hoja hizi vile vile, ndugu zangu, ni hoja za kijinga. Ni hoja kama jeshi la polisi linafuata mambo ya aina hii, ni jeshi la polisi ambalo limesahau wajibu wake wa kulinda sheria za nchi. Ni hivi ndugu zangu, jambo la kwanza, nimesema kwamba hakuna kosa lolote lililofanyika. Hakuna kosa la utoro, hakuna kosa la wizi, hakuna kosa la uzururaji, hakuna mtu aliyefanya kosa lolote la kuweza kupelekwa polisi, hakuna. Pili, hili la pili linahusiana na masuala ya wabunge na masuala ya bunge lenyewe. Kama kungekuwa na makosa, kwa mfano, kama kungekuwa na makosa, wabunge wamezungumza wakiwa katika viunga vya bunge. Sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inazungumzia kitu kinaitwa Kiingereza precincts of parliament, viunga vya bunge.
Sasa viunga vya bunge ni vitu gani? Ni lile eneo lililozungushiwa ukuta na uzio pale Dodoma mjini? Viunga vya bunge ni maeneo yoyote ambayo yanatumiwa na wabunge wakati wakiwa katika vikao vya bunge. Kwa mfano, wanalala majumbani Dodoma au mahotelini, wanatumia vyombo vya usafiri wakiwa katika, wanakwenda bungeni au wako nje ya bunge. Hivyo kwa mujibu wa sheria ni viunga vya bunge. Kwa kama kuna kosa limefanyika, ambalo mimi nasema hakuna kosa lililofanyika hata kidogo, limefanyika katika viunga vya bunge. Na katiba yetu imesema, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano imesema mbunge hawezi akashtakiwa au akafunguliwa madai kwa jambo lolote atakalofanya au atakalosema wakati akiwa katika viunga vya bunge, wakati akiwa katika sehemu ya utekelezaji wa shughuli zake za kibunge. Hapo ni kama kuna jambo lolote ambalo mtu anaweza akaliita kosa la jinai, sio ujinga huu unaozungumzwa. Kwa hiyo kama kuna pesa wamelipwa, imelipiwa bungeni, imelipwa na uongozi wa bunge, imelipwa na watumishi wa bunge. Hii habari imefanyikia bungeni, inalindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano kwa sababu imefanyika katika viunga vya bunge. Kama wabunge wamezungumza wakiwa katika viunga vya bunge, wamesema hatutahudhuria vikao mpaka tupimwe korona, hakuna hoja.